Mbinu za kimtindo ulikuwa umeambiwa jadili mbinu zozote nne za kimtindo zilizotumiwa katika hadithi. Kwanza kuna tashbihi, tusomewe hiyo tashbihi. Maisha kati ya makundi haya mawili, yaani mpiga kura na mpigiwa kura, yametengana kama mbingu na ardhi. Kwa hivyo tunaambiwa tofauti ya viongozi na raia wa kawaida ilivyo tofauti baada ya kupiga kura. Tusomee ukurasa haya ngapi? Tusomee sentensi hiyo.
Jioni, Machoka ameketi.
Ukurasa 10, haya ngapi? Ya pili.
Jioni, Machoka ameketi kitako kochini. Amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilkapilka zake za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Hajui la kufanya. Matumbo yake yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa. Hajajitia chochote kinywani tangu asubuhi. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu. Anawaza juu ya maisha yake, maisha ya wasakatomo, maisha ya wanaovuta paa pakavu, maisha ya wapiga kura, maisha ambayo ni tofauti sana na maisha yaliyowapigia kura. Maisha kati ya makundi haya mawili, yaani mpiga kura na mpigiwa kura, yametengana kama mbingu na ardhi. Machoka anabaki kukodoa macho hadi maumivu yakiihukumu nafsi yake. Anasimama pale kama kigingi, hasongi wala kufurukuta.
Vizuri. Kwa hivyo hapo tumepata tashbihi ya kwanza ya mpiga kura, maisha yao ya makundi hayo mawili, yaani viongozi na raia, yametengana kama mbingu na ardhi. Pia pale tumeelezwa jinsi ambavyo sentensi ambayo amesoma ya mwisho, Machoka amesimama pale kama nini? Kingingi. Pia tatu, tashbihi ni Zuhura na Machoka walikuwa kama fahali wawili hawakai katika zizi moja. Yaani hapa tunaonyeshwa jinsi ambavyo walikuwa hawaelewani kwa sababu kila mmoja alikuwa na kiongozi alikuwa mfuasi wa kiongozi tofauti. Zuhura alikuwa anafuata yule kiongozi wa kabila lao, naye Machoka alikuwa anafuata kiongozi ambaye alikuwa anaona anafaa. Kwa hivyo tusome sehemu hiyo.
Kurasa wa
Ukurasa wa 10, 11. Haya ngapi?
12.
Ya 4 tusomee
Kwa muda mrefu, Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili hawakai katika zizi moja. Kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti.
vizuri. 4, maisha wana matopeni yalikuwa kama mchezo wa karata, hawajui leo wala kesho. Yaani hapa ina maana kuwa maisha yao yalikuwa ya kukatisha tamaa. Walikuwa na njaa, hakuna kazi. Maisha matopeni yalikuwa kama mchezo wa karata, hawajui leo wala kesho. Ukurasa 11, haya ngapi? Ya mwisho tusomee.
Maisha ya wanamatopeni yalikuwa kama mchezo wa karata, hawajui leo wala kesho.
Soma sentensi ya kwanza kabla na baada. Anza hapo juu kidogo.
Yote haya wakiwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye, si bora maisha. Kumbe wajinga ndio waliwao. Maisha ya wanamatopeni yalikuwa kama mchezo wa karata, hawajui leo wala kesho. Mzigo mzito wa maisha haukuwakatishia wala kuwakosesha usingizi viongozi hao. Ama kweli, mzigo wa mwenzio ni mkanda kwa usiku.
Kwa hivyo ndio maana nakwambia ilikuwa hali ngumu ya maisha. Ndio maana hawajui leo la kesho, kwa sababu hali ni ngumu ya kukatisha tamaa, wana njaa, kuna kazi na wale viongozi hawajatimiza sera zao. Wana matopeni walipotathmini hali zao, walijifananisha na panya walionaswa kwenye mtego wa uhitaji. Wana matopeni walipotathmini hali zao walijifananisha na panya walionaswa kwenye mtego wa uhitaji. Tusomewe hiyo haya.
Ukurasa wa 12.
12.
Hali ilizidi kuwa mbaya kila kulipokucha. Siku za ukata zilizidi kujikokota. Wanamatopeni walipothamini hali zao, walijifananisha na panya walionaswa kwenye mtego wa uhitaji. Uhitaji ambao mishahara yao duni iliyokwama huko kwenye udhalimu haingekidhi. Mahitaji ambayo gharama zake ziliendelea kupaa huku mishahara yao iliendelea kugeshwa na jinsi kubwa la ujeshi. Wangefanya nini?
Kwa hivyo ina maana kuwa walikuwa wanataka kila walikuwa na mahitaji lakini ule mshahara hautoshi. Na hata wakati mwingine hauji. Fumo aliona hali ya matopeni kama kisa cha msitu na shoka. Tusomee hicho kisa cha msitu na shoka. Tusomee ukurasa huo.
Aya ya 4. Huenda wakati huo, kauli yake Fumo Matata haikuwa na uzito wala maana yoyote kwa wafuasi kindakindaki wa Sugu Junior, ambaye alikuwa anawania kiti hicho kwa mara ya tatu mfululizo. Fumo aliona hali ya matopeni kama kisa cha msitu na shoka. Miti katika misitu ilizidi kuangamizwa kwa makali ya shoka, lakini miti ilizidi kulifurahia shoka kwa kuwa mpini wake ulikuwa umetengenezwa kutoka kwa kipande cha mti. Mti ikafikiri shoka ni mmoja wao.
Vizuri. Kwa hivyo kisa hicho kinaonyesha ukabila. Kwa sababu ndio maana Fumo Matata Tipa aliona kuwa hali ya matopeni kama ya kisa cha msitu na shoka. Unaona miti inaendelea kukatakatwa kwa kutumia shoka. Si inaharibiwa, msitu unaharibiwa pale. Lakini shoka inasema kuwa misitu inasema kuwa shoka limetengenezwa kutoka kwa nini? Kwa ile miti. Kwa hivyo wanaendelea kumpigia Sugu Junior ambaye ni mtu wao, wanasema ni mtu wao, si ni wa kabila lao, lakini wanaendelea na kuteseka. Wakishapata walichokitaka, walijitenga na umma kama wagonjwa wa ukoma. Hapa ni sehemu ambapo tulikuwa tunaelezewa kuwa wakati wa kampeni viongozi walikuwa wanatangamana na raia na wanazungumza nao, lakini baada ya wao kupigiwa kura wakiingia mamlakani, walikuwa wanatengana nao kama wagonjwa wa ukoma. Huwezi ukawafikia ukatangamana nao. Tusome. Wakishapata walichotaka walitengana na umma kama wagonjwa wa ukoma.
15.
15 aya ngapi?
Mwisho.
Ya mwisho tusomee 15.
Ha, mgeni aliyesubiriwa kwa hamu kuu mwishowe aliwasili. Msafara mkubwa wa walinzi wake uliambatana naye, ulinzi mkali ambao ungemzuia hata nzi kupita karibu naye. Ndivyo walivyo waheshimiwa. Wakati wakiomba kura wanatatangamana na kuwasiliana na kila mtu. Wakishapata walichokitaka wanajitenga na umma kama wagonjwa wa ukoma. Sugu Junior alipigwa na butwaa. Hakuamini aliyoyaona. Ukumbini viti vinamkodolea macho. Sauti za wananchi zilisikika kwa umbali.
Vizuri.